Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza naomba nimuulize waziri, kwa kuwa kutokana na majibu ya waziri uvunaji wa miti hata baada ya kukomaa unakatazwa, na kwa kuwa jimbo la Same Mashariki hakuna hata vitalu vya miti, je, ni namna gani serikali itahakikisha kwamba kunaanzishwa vitalu ili wananchi waweze kupata miche ya kuweza kupanda kwenye maeneo yao? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wa jimbo la Same Mashariki wengi walihamasishwa na walipanda miti mingi na wengi walichukua mikopo ili wapande miti kwa biashara, lakini inapofika wakati wa uvunaji wanahangaishwa sana na halmashauri. Hata pale wizara ilipotoa maagizo kwamba waruhusiwe kuuza miti yao. Je, waziri anatoa tamko gani kwa halmashauri, hasa halmashauri ya Same, ili wajue kwamba wizara ina msimamo gani juu ya swala ya wananchi waliopanda miti yao waweze kuivuna na kuiuza kibiashara? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki. Maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Katika swali lake la kwanza anataka kujua serikali namna gani itaweza kuwawezesha wananchi wa kule Same Mashariki waweze kuwa na vitalu. Kama nilivyojibu kwenye swali lililotangulia, katika mkakati wa upandaji miti kitaifa, kila wilaya, kila halmashauri ya wilaya imepangiwa kupanda miti kwa wastani wa miti milioni 2 kila mwaka. Nasema ni wastani kwa sababu itazingatia ukubwa wa halmashauri, idadi ya watu, hali ya hewa ya halmashauri inayohusika, kuona maeneo rafiki ambayo miti inaweza kupandwa. Kwa hiyo ziko halmashauri nyingine zitapanda miti zaidi ya hiyo, halmashauri nyingine zinaweza zikapanda miti pungufu ya hiyo. Na kwa hiyo uwepo wa vitalu vya miti ni swala ambalo litafanyika baada ya kazi ya mkakati huu kuwa imefikia katika halmashauri hiyo, na kwa hiyo mtaweza kupata ushauri kutoka wizarani chini ya mkakati huo nilioutaja, ili muweze kuonyesha ni maeneo yapi ya ukubwa gani muweze kuwa na vitalu vya kuweza kupanda miti. Katika swali lake la pili anataka tamko kuhusiana na miti ambayo inakuwa inakatwa kwenye maeneo ambayo ni ya miti ya kupandwa, ukilinganisha na hatua za udhibiti kwa mujibu wa sheria ambayo inazuia ukataji miti hovyo ambayo inaendana na uharibifu wa mazingira. Na napenda tu nimshauri Mheshimiwa mbunge kwamba ni jukumu la serikali sasa kuweza kubalance, na tunaposimamia ukataji wa miti na pamoja kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo mkaa na matumizi mengine, hatutakataza matumizi ya miti halali ambayo imepandwa kwa njia halali, isipokuwa usimamizi wake unaendana na upataji wa vibali mahususi. Kwa hiyo taasisi chini ya wizara zilizoko katika halmashauri hiyo zitaweza kutoa utaratibu ambao chini ya utaratibu huo miti halali iliyopandwa kwa madhumuni hayo ikiwa imekizi vigezo vya kisayansi kama vile kukomaa na mambo mengine, utaratibu huo hauwezi kuzuiliwa. Mheshimiwa mbunge, ufafanuzi zaidi kuhusiana na swala hili unaweza ukapatikana wakati wowote ule baada ya session hii.
Mheshimiwa Yusuf, Mheshimiwa Shangazi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ni dhahiri mbinu zote zinazotumika ya ulinzi pamoja na ulinzi shirikishi bado hazijasaidia kutatua tatizo la uharibifu wa misitu na hususan misitu ya asili kwenye nchi yetu. Je, serikali inafikiria nini sasa mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba misitu yetu inahifadhiwa na kuendelezwa kwa ajili ya kizazi kijacho?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana, muda wetu umekwenda. Leo tumewachia wabunge muoneshe uwezo wenu na utaalamu wenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Yusuf, mjumbe wa kamati ya kisekta, mjumbe wa kamati inayosimamia sekta ya maliasili na utalii kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, kwanza si jambo jema sana Kuthibitisha hapa kwamba jitihada zote zile za kisheria na zile za kupitia ushirikishaji wa wananchi zimeshindikana kuweza kuzuia tatizo hili la uharibifu wa mazingira. Mimi napenda niweze kushirikiana na Mheshimiwa mbunge kuona kwamba jitihada hizo bado zipo na zinatakiwa kuendelea. Tunatakiwa tu kuboresha namna ambayo tumekuwa tukifanya hapo nyuma. Maisha bado yanaendelea ili tuweze kuhakikisha kwamba uhifadhi wa mazingira unaendelea kuwepo. Tutaongeza idadi ya wataalamu ili waweze kusimamia vizuri zaidi, lakini pia tutaweza kuwafanya katika kusimamia misitu ili tuweze kupunguza uharibifu wa mazingira.
Mheshimiwa Shangazi, Mheshimiwa Mulugo, Mheshimiwa Zakaria Isaya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa uwepo wa msitu wa Shengena, msitu wa Shagayo na msitu wa Bombo ndio unaosaidia uwepo wa hifadhi ya Mkomazi, lakini katika msitu huu wa Bombo kuna uvamizi mkubwa unaofanywa na wananchi. Je, serikali ni lini sasa itaweka beacons mipaka kutenga eneo hili la msitu wa Bombo ambao ni msitu maalum wa kuvuta mvua?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kabisa msitu wa Bombo ni msitu muhimu sana kwa ajili ya hifadhi ya Mkomazi, lakini pia kwa ajili ya ikolojia nzima ya eneo la Mkomazi. Sasa lini serikali itaweka beacons? Zoezi la uwekaji wa beacons linaendelea nchi nzima, na nataka nimhakikishie kwamba kama bado hatujafika Mkomazi, nitakwenda kuangalia ratiba na kuona lini tunafika huko ili niweze kumpa tarehe kabisa sasa kwamba lini tunaweka katika hifadhi hiyo. Kwa hiyo tuonane baada ya hapa tuweze kuona ni lini beacons zinawekwa, lakini huo ni mpango wa serikali ambao unaendelea sasa hivi kuweka beacons au kuweka alama za mipaka katika hifadhi zote nchini.
Mheshimiwa Mulugo, Mheshimiwa Zakaria Isaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kuweza kupata muda wa kuuliza swali moja la nyongeza. Mamlaka ya wanyamapori maeneo ya Ngwala, Itizilo na kule Gua wamevamia vijiji hivyo na hivyo wamewasambaza wananchi, wamenyang'anya mashamba, wamenyang'anya mbao na mali zao zingine. Na Mheshimiwa Naibu Waziri nikwambia, lakini nataka unithibitishie humu ndani mbele ya Bunge kwamba ni lini ulisema tuongozana mimi na wewe twende tukasolve mgogoro huo kwa ajili ya wanyamapori maeneo ya Ngwala.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mulugo kwa kifupi kama ulivyoelekeza kama ifuatavyo. Kwanza ni mpaka unahusisha pande mbili na ni vigumu sana upande mmoja ukasema mwingine amemuingilia mwingine kwenye mpaka wake. Ninafikiri njia sahihi wote wawili wanaweza wakawa mahali pamoja, alafu kila mmoja akaangalia vigezo nani ameingia kwa mwingine. Lakini kuhusiana na swali lake lini tutaweza kwenda, nilimwambia kabla na narudia tena kusisitiza, tukimaliza bunge hili la budget, mimi na yeye tutapanga ratiba ambayo itakuwa ni rafiki, twende kwenye maeneo alafu twende tukaangalie namna gani tunaweza kutatua tatizo hili.
Asante Mheshimiwa Isaya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Mbulu mjini mipaka yake kwa 50% inazungukwa na misitu ya asili na maji wanayotumia viumbe wakiwemo binadamu yanatoka katika misitu hiyo. Hivi sasa msitu huo maji hayo yameanza kupungua ndani ya misitu. Je, ni lini serikali itapeleka wataalamu watakaofanya utafiti katika misitu inayozunguka jimbo la Mbulu mjini ili iweze kufanyia kazi taarifa yake ya utafiti kwa ajili ya kushauri jamii inayozunguka misitu hiyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi, anataka kujua ni lini tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kwa kifupi kama ifuatavyo. Kwanza nilikuwa nataka kusema tu kwamba Mheshimiwa mbunge atakubaliana na mimi kwamba ameshafika ofisini kwangu si mara moja, na swala hili tumelizungumza, tumeliweka wazi, tumesema kwamba lina maslahi kwa wananchi wa jimbo lile, na kwa hiyo ni lini tunaenda, jibu ni lile lile ambalo nilisema kabla, nimekuambia ofisini na narudia tena hapa kwamba mara baada ya bunge hili la bajeti nina ziara ndefu sana, ratiba hiyo inahusisha pia jimbo lako.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Afya.